Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametuwezesha kufika hapa salama mpaka sasa hivi tuko hapa tunakuja kuongea. Lakini pia tunawashukuru viongozi wetu kuanzia mkurugenzi na watu wote wanaosupport timu yetu pale Dodoma ambao wametuwezesha tangu tumekuja kucheza mechi na Ruvu Shooting hatujarudi Dodoma, tumekuwa tuko maeneo karibu na hapa kambini ili kujipanga vizuri kwa mechi inayofuata. Nadhani kila mtu anafahamu mimi nikiwa pamoja na kocha mkuu, ni muda mfupi sana tumechukua timu, lakini tumeweza kujaribu kufanya vitu ambavyo vinarekebishika. Tunawashukuru wenzetu waliotangulia kwa kazi yao nzuri walioifanya. Sisi tumeenda kuongezea kidogo. Mechi ya kwanza tuliongeza kidogo kikatusaidia. Tulipata sare pale ugenini ya 1-1, lakini tukapata muda wa kutrain tena ambao umetupa nafasi ya kuongeza vitu vingine kwenye timu ambavyo sisi tunafikiri ni maboresho mazuri kwa ajili ya mechi inayofuata kesho. Na kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, vijana watakwenda kufanya vizuri, wengi wako salama, timamu wa afya. Wachache tutawakosa kama wachezaji watano, wako ambao wamepata injury, wako ambao wamesimamishwa kwa adhabu mbalimbali, lakini wengine wote wako vizuri na wamejiandaa kuikabili mechi ya kesho. Asante.
Asante mwalimu, na sasa ni wakati wenu wanahabari kwa ajili ya maswali.
Mchezo wenu wa kwanza dhidi ya Simba kule Dodoma, Simba alifanikiwa kupata bao dakika za mwisho kabisa, goli la Meddie Kagere. Pengine nyinyi mmejipangaje kwenda kuwadhibiti Simba ambao hivi sasa wanaonekana wako vizuri licha ya kipindi kile walikuwa hawako vizuri?
Ni kama jinsi ambavyo nimekuambia kwamba timu tumeikuta vizuri na sisi tumeongeza vitu vizuri zaidi. Simba tunawafahamu, tunawaheshimu na tumekuwa tukiwafuatilia kila siku katika uchezaji wao. Kwa hiyo sisi tumejipanga kuikabili timu ambayo tunafahamu tayari kwamba ina ubora gani na sisi tunaangalia strength yetu iko wapi. Tumeboresha, nadhani tunakwenda kufanya kazi nzuri. Usio na wasiwasi na hilo goli lililofungwa dakika za mwishoni. Kesho huenda wasipate kabisa hilo goli.
Karibu.
Asante kocha, labda kwa hali ya wachezaji kwa ujumla, kuna majeraha, condition zao zikoje kukabiliana na Simba siku ya kesho?
Yeah. Hiyo ni kitu cha kawaida kwa walimu. Kama umesajili timu ina wachezaji wengi, lazima uwe na mbadala. Kila unapoona pametokea tatizo, unajaribu kuangalia waliopo wataenda kurecover vipi. Kwa hiyo kuna watu ambao tumewapa majukumu, watakwenda kuplay part yao vizuri tu kwa jinsi ambavyo sisi tumewaelekeza, na imani kwamba tutakwenda kufanya mchezo mzuri sana kesho. Karibuni sana.
Swali la mwisho kwa mwalimu. Twende hapa alafu tutamaliza pale kwa last question.
Sawa. Kocha, mchezo wa kwanza mmepata sare dhidi ya
Yana athari gani kisaikolojia kwenu nyie wachezaji kuelekea mchezo wa kesho?
Sisi kwa upande wetu kama wachezaji, sare si mbaya kwa sababu ligi kama unavyoiona, ligi ya msimu huu imekuwa ni ligi yenye ushindani. Kwa hiyo kupata alama moja ugenini ni kitu ambacho ni jitihada kubwa ambazo tumezifanya, lakini pia ni faida kwetu kwa sababu tumeondoka step moja tumeenda step nyingine.
Sawa, karibuni kwa maswali. Maswali kwa nahodha kabla sijamruhusu atupe siri za kambi. Yes.
Kuna kitu chochote kile ambacho mnaweza mkawaahidi mashabiki wa Dodoma Jiji?
Sisi kila siku tumekuwa ni watu ambao tunawapambania na wao wametusupport kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni kitu ambacho moyoni mwetu kama wachezaji ni jukumu letu kuweza kuwapa faraja washabiki wetu wa Dodoma, kwa maana kwamba tukiwapatia matokeo mazuri ya ushindi, kitu ambacho kitawafurahisha wao na sisi pia kwa ujumla.
Kwa kesho wategemea ushindi wa Dodoma.
Of course.
Swali la mwisho.
Captain, kocha wenu kashawahi pia kupita kambi ya Simba, labda kuna wepesi kidogo kawaaminisheni kesho kuweza kupata matokeo dhidi ya Simba.
Mwalimu kama mwalimu kuna vitu ambavyo ametuelekeza kama wachezaji kupitia mchezo wa kesho, lakini pia naamini kabisa yeye kuna wachezaji ambao alishafanya nao kazi wa Simba, anawajua uzuri wao, ubovu wao. Kwa hiyo yapo ambayo ametueleza na sisi naamini kabisa tutayatumia hayo ili kuweza kupata matokeo kwa mchezo wa kesho.
Unaongea nini na wachezaji wenzako, wewe kama kiongozi wa wachezaji wenzako, yaani mnapoenda kuwakabili Simba na Simba ambayo iko on fire?
Mimi naamini kila mchezaji anafuatilia michezo ya Simba na michezo mingine yote kwa ujumla. Kwa hiyo ubora wa Simba ni kitu ambacho hakijifichi.
Unajulikana. Lakini si so mara ya kwanza kucheza nao. Tushacheza nao mechi karibia tatu, tumeweza kupoteza hizo mechi, lakini tunajiuliza sisi kama wachezaji kwa nini tunapoteza tukikutana na wao. Kwa hiyo naamini kabisa kwa mchezaji mmoja mmoja anaujua umuhimu wa kesho, anaujua ubora wa Simba, ili tuweze kupambana kwa nafasi yako kila mmoja tuweze kupata matokeo mazuri, kwa sababu sio kila siku wao, kwa nini isiwe sisi?
Asante captain, na tuwatakie mchezo mwema.
Shukrani.
Kocha, asante sana.
Asante sana.